World police, you false priests, trying to indoctrinate your people.
Five.
Ye.
Hello.
Ni aje mzito?
Safi mzito.
Mimi naitwa Mbusi Lion ako Jomdown.
Ya. Ndiyo mzito.
Tumepata message yako ya lipa deni.
Ndiyo, nilituma.
E, nani huyu wako na deni yako?
Ni pasta aliniambia nimpatie 3,000 alafu atanipatia baada ya dakika 10.
E,
Sasa vile mimi nilimpatia dakika 10 ikaisha, nao hajanitumia hiyo pesa hadi saa hizi. Nampigia simu anakata tu simu yangu ama ashiki, ananiambia sijui ako busy. Sasa ni 2 weeks.
tunaongea na nani?
Naongea na Henry,
Henry kutoka wapi?
niko Nairobi Westlands.
Okay, na huyu pasta anaitwa nani?
Anaitwa Victor Nduta, ako pia Nairobi.
Victor Nduta.
Ndio.
Ako Nairobi. E, hii kanisa yake inajiita aje?
Kanisa yake inajiita Fire Gospel.
Fire Gospel.
Ndio.
E, ulimkopesha lini?
2 weeks ago, it was on 22nd of April.
Ehe.
22nd of April. Sasa
Akakwambia tu umsaidie in 10 minutes atakuwa amekurudishia.
ndio.
Mpaka wa leo 2 weeks zimeisha.
Sasa ni uongo. Kuna wakati aliniambia ati nimwachie one week alafu atakuwa amenipatia tena one week. Vile iliisha, nikamwambia nipatie pesa. Sasa achukui simu yangu up to date. Ndio mimi nikasema nikimweka kwa redio labda atanilipa.
Ati anaitwa Pastor nani?
Victor Nduta
Victor Nduta.
Mwangi.
Ah, kabisa mzito, shikilia tu simu hivyo hivyo.
Safi safi.
E, wacha tumpigie ndio muongee na yeye ujue kaa atakupatia ama itakuwa namna gani.
Sawa sawa mzito.
Ai Rasta.
Payday. Will it be Saturday? Saturday being wife day.
Payday. Lion sijui leo anasiaga nini huko Jomdown. Juu Jomdown sidhani Jomdown kuna omena kodero. Aiko Jomdown sidhani kaa kuna tuomena huko. Huko ni maital. Anasiaga tu mapapai.
008. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani huu Jomdown ni nini?
You better give me that.
Siaga maital food Lion. Kirudi nataka tu kuona huko maital food, matunda matunda. Eish, kichapiano tuna baniwela. When will this payday be?
Call her a prostitute.
Bwana asifiwe.
Halo?
Halo, Bwana asifiwe Pastor.
Yes.
Uko vizuri?
Niko salama sana.
Sasa Pastor, kuna mtu wako na shida hapa anataka kuongea na wewe hata kama ni maombi hivi.
Eh. Eh.
Si uongee na yeye?
Oh, lakini kuna mahali niko kidogo.
Ah, ongea tu naye. Unajua mhubiri ni kusikiza. Ongea tu na yeye.
Hello?
Nasema
Hello?
ngoja kidogo nakujulisha tu saa hizi nakupigia tena.
Hapana. Hello?
Ongea na yeye.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huu pastor kwani anajua ni hapa ama ni nini? Hebu tumejaribu tena.
Please enter the
Pastor ako mahali na kuna mtu anaumia.
Kuna mgonjwa mahali. Mzito.
Eh.
Sasa ongea na huyu kondoo.
Eh.
Mzito, ongea na pasta.
Okay.
Oh, okay.
Hello?
Halo?
Habari yako?
Mzuri sana.
Sasa pasta, wapi pesa?
Pesa ya nini?
Ile nilikuwa ninaongea na Victor Nduta.
Ah, hapana.
Eh,
Eh,
ako wapi pasta? Ameenda wapi?
pesa hayuko, ametoka kidogo. Ulikuwa unataka ni pesa ya nini?
Ni pesa nilimtumia na hajanitumia mpaka saa hizi 2 weeks imeisha, ndio mimi nilikuwa nataka nirudishie.
Oh, hayuko karibu.
Okay.
Mzito.
Hello?
Wewe ni nani kwa huyo pasta?
Mimi
Ati
I think wrong number. Sijui na sina, I think wrong number.
sio wrong number.
hapana, sio wrong number, sio wrong number.
Eh.
Pasta,
Eh.
Yeah?
hapa ni Radio Jambo.
Eh.
Huyu mshirika anasema alikukopesha kitu.
Alikopesha nini?
Alikukopesha 3,000 na mpaka wa leo hutaki kumlipa. Ulimwambia 10 minutes utakuwa umemrudishia.
Mbuzi, ninakusikia mbuzi.
Yeah.
Eh, alinikopesha nini?
Ati 3000.
Ah, hapana, ni uongo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani
Mzito.
ndio unaona amekata simu, ni ukweli, ni hivyo ananifanya akisikia sauti yangu anakata simu hivyo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Aya, amekata simu. Sasa itakuwa namna gani?
Ai, sijui sasa huyo na itabidi tumuombee tu.
Sasa sisi ndiye tuombee pasta na pasta ndiye anafaa aombee kondoo.
Sasa pasta wakikuwa wajanja hivyo tunaelekea wapi?
Sasa utasamehea pasta ama itakuwa namna gani? Utamuachia ama
Kama amekataza kuchukua simu, sijui sasa juu ni 2 weeks mi hata I don't know, acha tu nimwachie.
na bado unaabudu kwa hiyo kanisa?
Ai, hapana.
Sasa Mzito, unajua inasemekananga akikunyang'anya wachia Mungu.
Kabisa mi nitamwachia naye atalipa.
Wachia tu Mungu. Si wewe ni mfuasi?
Ya, mimi ya.
Wachia tu, wachia Mungu.
Sawa sawa.
Alafu atakuonekania.
Okay.
Asante brother.